Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya kitu ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukifanya ndo hicho ambacho kimetufanya bwana tuje tupige stori mbili tatu ambazo mwanadada huyu anazidi kutupatia kile itwao leo. Zari anasema kwamba leo watamkoma,
Anatutetemesha, Acha wakomeshe kwamba leo watanikoma.
acha wakomeshe.
Sasa sijaelewa ni wakina nani au Watanikoma wa nani sasa?
anasema watanikoma leo.
Wale unajua mimi nishaga note kitu fulani. Ukimwona Zari kaongea Kiswahili, jua anataka watu wasikie ni Watanzania. Yaani ukisikia Yaani ukisikia Zari unaongea Kiganda ni kwa ajili ya Waganda wenzie.
Kweli, eh? Ukisikia Kiingereza maana yake ni message ya wote.
Kwa ajili ya South hiyo nini nini kule wanaishi, kwa sababu kule wengi sijua ngeli tu kule ni yai yai mwanzo mwisho na wa duniani kule duniani wiki hii. Lakini ukisikia tu Zari kaongea niambie mambo hehe, jua hilo dongo linalokuja ni kwa ajili ya wewe mtoto wa Madale, mtoto wa Tegeta, mtoto wa Kariakoo, yani wote wale ambao ni Waswahili. Hilo dongo linakuwa kwa hiyo hapo kwamba watanikoma leo ni hawa wabongo ambao kila siku wanamfuatilia Zari Wengine wameungana, wale wengine wameungana in peace.
ambao wengine wameungana.
Wale sasa ambao wanapenda sana kumchokoza chokoza. Hao ndo anakuwa ni jumbe ambazo anakuwa amewaandalia kwa ajili watanikoma leo. Sasa sisi tunakuwa tumekosea nini mama jamani?
Wanasema bwana mwenye pesa sio mwenzako.
Mwenye pesa sio mwenzako. Bosi anuniwi.
Bosi anuniwi. Ukimnunia bosi utajua pakula. Kwa Zari bwana, moja kati ya kitu ambacho leo tena akaweza kukiposti ni kuhusiana na kaposti video ambazo hizo video bwana zinaonesha lile gari lile ambalo alionyeshaga kipindi cha nyuma. Alionyeshaga kipindi cha nyuma akiwa yeye pamoja na jamaa ambaye anamuita brother wake. Unaona, so lile gari ni lile ambalo limeandikwa Baba Lao.
Baba Lao.
So baada ya kuposti video, Zari the Boss Lady bwana amesikika akiongea, anasema kwamba what's up bro. Anasema what's up babu. Bablao, yani ile babalao, yani haitamki.
What's up, babalao?
Wakati, What's up bro? Unajua Wakati wauni tunajua ni babalao.
Tunajua ni babalao. Babalao.
So huyu jamaa alipokuwa akizungumza na Zari, Zari amesikika akisema kwamba watanikoma leo.
Leo.
Alafu jamaa anarishtua shtua lile ndinga.
Neno nguruma kama simba. Sio gari zile. Yaani sio kuna gari na gari. Yaani kuna gari na gari. Sasa hiyo ni gari. Yaani gari inalia kwanza. Sio gari inalia.
Utazamia paji imenazo kwenye mtego.
Nini hiyo sio gari. Magari wanayo watu wenye pesa. Gari inanguruma kama simba. Iko Serengeti na kula upepo. Sasa wewe unakuwa gari yako inalia moshi wa hatari, yani watu mpaka mnapoteana, yani aliyoko nyuma haoni, anaanza moshi unawasha.
Hii ni gari au kuna nyumba imeungua?
Au ni kiwanda cha mikate kinatoa moshi. Watu wana pesa bana, kina Zari wanaonyesha jeuri ya pesa.
Kweli. So tumesikiliza hapo Zari bwana maneno ambayo alikuwa akiyazungumza kipindi anazungumza na huyo kaka yake leo. So kama ambavyo umetoka kumsikiliza Zari the Boss Lady anasema kwamba watamkoma, Alafu babalao lile anachukua pale babalao, babalao.
watamkoma leo. Babalao, Babalao.
Babalao, unajua zile.
Unaona amekaa kitajiri sana.
Alafu ukizingatia tena hapo hivi tena kutosha tu kupost hizo video kwenye Insta story, akaja tena akapost tena kwenye ukurasa wake wa Instagram na hizo gari amezikaria pale. Naona hapa yupo nyumbani kwake hapa, au sio?
Okay.
Sasa hapa ni nyumbani kwake nadhani. Sasa huyu kaka yake anaishi pale pale.
Itakuwa alikuwa amekuja kumtembelea.
Kumtembelea, au sio?
Ndio maana hapa amekaa ameenda kuwapokea hivi nini.
Okay.
What's up brother? Kwa maana yake alikuwa amekuja, yes nigga blah. Yeah, cool. Alifanya Marekani kumbe ni mtoto kutoka Uganda pale jirani.
So amekaa hapo hivi nini akasema hebu nipigeni picha. Unajua kitu kimoja ambacho mimi na note kila siku kwa huyu mama ni kwamba sasa hivi naona anazidisha upendo kwa Diamond.
Yeah.
Na itakuja mkosti.
Huenda hatujui sisi.
Siku Diamond akioa itamkosti.
Hatujajua kwa sababu unajua Diamond kashaamua kutupiga, akashatupiga fumbo. Manake hatujui ni anamoa Zari, anamoa Hamisa, anamoa nani.
Labda mama anajidai lakini yeye ndo anawekwa ndani.
Anajua ukweli, anajua ukweli wote. Lakini wakati mwingine inaweza tu nikaamua tu kuwa na furaha, kasha move on na maisha yake mengine.
Yeah.
Kwa anaamua tu kuwa na furaha, Diamond anaweza kumsupport kwa namna moja nyingine akihitaji. Kwa sababu hapa ni jeuri, tunasema ni jeuri ya pesa. Kama ukalia magari haya yote mawili, matatu, si matatu amejipanga. Gari kali, yani sio gari zile za ovyo ovyo, zile si gari, zote hizi gari. Yani ukiona Zari kaonyesha kitu, ujue ni hatari. Kaulizia bei ya gari ambayo inapita namba baba lao. Wanazimia hapo hapo, wiki nzima hujaamka. Wanakumwagilia maji lakini Bonge la gari.
Jipu hii ndugu yangu. Jeep.
Bonge la gari, ndinga. Hii sio gari, ndinga.
Hii unasikia, hii ndo unaweza ukaenda hata kuombea mkopo.
Yaani ukishuka tu benki wana, tokeni nyie foleni, mnaweka foleni, mheshimiwa karibu bwana. Okay. Asante. Nilikuwa nimekuja naangalia taratibu ya mkopo. Ingia tu. Kwa sababu ya gari watu wanasema jamaa ana pesa huyu.
Anasema WhatsApp baba lao.
Hatari sana. Ni mwanamke sana ambaye anaonyesha jeuri ya pesa.
So baada ya kuposti picha naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana ambazo wamecomment hapa chini. Naona hapa kwanza anasema kwamba big boy Tix. Kuna sasa kwamba nasemaje tukomeshe Mama Tifa.
Tukomeshe.
Ya, watu wanaomba kukomeshwa.
Wanaomba kukomeshwa, wanyoshwe, yani maana yake wako tayari kunyoshwa na Zari. Zari bana, ndio hivyo bana, tufanyeje?
Pesa.
Washatangulia.
Kuna sasa kwamba I say Zari tumekoma.
Hatuna ujanja.
Hatuna ujanja. Kuna sasa kwamba dada mwenye miakili, I love you so much.
Okay.
Kweli ukibahatika kuwa na Zari bwana, kwa wale ambao kidogo umri wao unaendana na Zari, ni moja kati ya mtu ambaye hata kama ulikuwa hauna maisha,
Okay.
matilio ambayo atakuwa anakupatia kwenye akili yako atakusababisha uwe na pesa za kutosha.
Yeah. Yanakusaidia kabisa, yani hapo
Yaani hata wewe kama hivyo ukishapata bahati ukawa na Zari, Bahati uzeeni huko.
Yeah. Yani kumpata Zari labda hapa hadi nitumie njia mbadala Kongo, kwa waganga ni Nigeria.
Kwa waganga. Kwa maana yake ukibahatika unapata madini, yani tofauti na pesa na nini, unapata madini ya akili. Ukitoka pale maana yake unakuwa ni mtu mmoja hatari sana mtaani.
Mimi mwanamke anaweza kanishauri fanye eti hivi. Nataka pesa tu, kama una pesa tu, lakini usinishauri.
Kuna huyo mwingine anasema kwamba kwani wewe huna akili? Unaweza kwamba eti Zari, eti dada mwenye miakili, I love you. Huyu hapa akaja akamwambia kwani wewe huna akili?
Kwani wewe huna akili? Hatari.
Unakuta kuna wengine akili zao za kushikiliziwa.
Yaani akili inakuwa ni mgogoro yani.
Alafu wadada wengi unakuta wanaoweza wanaojitegemea ni wachache.
Unaongozwa. Wachache sana.
Wengi wanaongozwa na waume zao. Bwana fanya hivi.
Yaani mwanamke anayekuwa ambaye ana principle zake naye anajisimamia hata kwenye ndoa. Yaani anaweza afikie mume wake amwambie mimi nataka 1 2 3 4. Yaani wanawake wengi akiona tu mume wake amekuja na chochote, amekuja na kinanasi, anakuja na nini, matunda matunda, anafurahi na anakula. Kazi yake ni kulingisha tu majirani wale, Kama wako kwenye upangaji atamwaga uchafu hapo mananasi, wamuongee. Unamwaga wanjani, ndio atatoa ile. Yaani hapa alikuwa lengo lake ni kuonyesha kama nimekula nanasi usiku. Sio kwamba labda nini, kafanya tu makusudi. Wengi wanaga ile kumshauri mume wake ifanye au kujitegemea nini. Kama alivyo kina Zari, unajua kuendesha watoto kama wale watano wote, alafu yeye kama anasema kama baba kama mama. Ni kazi sana, ni wachache sana.
Mtakuwa na akili.
Sasa tena yani akili ya ziada kwa sababu mkuu wa chuo yule.
Kweli?
Yule ni mkuu wa chuo. Alafu bado ana miradi mingine.
Maana anaheshimika chuoni na watu wazima.
Anaheshimika pale. Kwa kimuona huyu wale kwanza, unajua tunafahamu tu wanafunzi waga ni watu ambao wanadharau dharau sana. Yaani wanafunzi wote hata kama anapiga, hata kama anachukua PhD, mwanafunzi ni mwanafunzi, akili waga zinafanana na mwanafunzi wa form 1. Kwa hiyo wale wanacheka, huyu mwanamke vipi huyu ni, lakini Zari amecontrol na kama mkuu wa chuo.
Na wakifika wanaheshimu.
Wanaheshimu kwamba mkuu wa chuo hapo afika. Kwa maana yake ni mwanamke fulani ambaye kabarikiwa, tunasema ni baadhi ya wanawake waliobarikiwa.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.